Bwana Kisamvu, vipi?
Ah, vipi ndugu?
Safi kwema?
Kwema.
Harakati.
Kwema.
Bwana, juzi nimepita jiweni pale nimekuulizia sikukuona. Problem ambayo ipo hapa kijana huyu Paulo.
Naam.
Si unajua mazingira yale ya mkataba tulioingia. Kuna kipengele ana mwezi mzima haleti hesabu kwangu. Nimefika pale kwao umeulizia, wanasema bwana huyu akija akiingia hapa ni saa 7 usiku kutoka alfajiri. Kijiweni nikija mimi simuoni. Saa ingine nakuta pikipiki lakini mhusika simuoni.
Ah, bwana, ndio imekuwa hayo.
Ndugu yangu ndo amekuwa hayo.
Sasa ndugu yangu, mimi nataka mjivue kwa yule kijana.
Katika hili wewe ndio zamana. Inabidi unisaidie. Kwa sababu tangu juzi nimeenda kwa mjumbe kwanza. Kajaribu kueleza, alikuwa anataka niende serikali za mitaa hata polisi hapo kituo kati nimchukue mimi moja kwa moja. Ila nikaona sio ustaarabu. Jambo tulianza kimya kimya vizuri kwa ustaarabu, tuanze kulifuatilia kiustaarabu tujue tunalimaliza vipi. Ndio maana nikaja kwako wewe Bwana Kisamvu kwa mdhamini wako tujue hili jambo tunalimaliza vipi. Mimi ninachoomba Bwana Kisamvu, hili jambo unisaidie tunalimaliza vipi.
Najua huyu kijana sasa hivi yani anacheza kamari, anacheza madubwi, na nilipouliza kwa vijana wenzake pale kijiweni pale, wananielekeza kwamba huyu kijana sasa hivi anamwachia mtu dewaka aendeshe pikipiki. Umeona? Anamwachia mtu dewaka, yeye anaanza kwenda kwenye madubu kucheza kamari. Sasa mimi ninavyojua sasa hivi atakuwa pale pale kwenye madubu, umeona? Lazima aende pale. Yeye pikipiki si umeona anayo, kwani umemkuta nayo?
Sijamuona na pikipiki.
Ipo pale pale kijiweni, yani kamwachia mtu kijiweni, yeye mwenyewe kaingia kwenye madubu. Hata tukitoka hapa twende pale tutamkuta pale pale. Tunamkuta pale.
Kwa hiyo Bwana Kisamvu unanihakikishia tukienda sasa hivi tunamkuta kijana?
Tunamkuta kabisa.
Naomba Bwana Kisamvu, kwanza nashukuru kwa kuniweka wazi hili jambo. Ndio maana mimi nikajua kabisa wewe ndugu yangu lazima unipe data kamili.
Sawa sawa.
Ninachoomba nipeleke hiyo sehemu twende pale. Sawa. Tujue. Najua hawezi kutukimbia, tutamkuta. Si ushahakikishia yuko kwenye kamari.
Yupo pale. Hata sasa hivi mguu wangu mguu wako twende uone.
Ila kiukweli nimesikitika sana. Kijana wangu sasa hivi anacheza kamari, alikuwa mstaarabu, mtu wa imani, dini, amekuja nikajivisha, yani 100% nikamwamini, nikampa chombo, sasa hivi ndo anacheza kamari.
Hiyo yote inaisha. Tukifika pale mambo yote yanaisha. Alafu kitu kingine mimi nataka tukifika pale mimi mwenyewe nataka nijivue kuhusu yule mtu.
Sasa kikweli imani. Ndugu yangu wewe usijali.
Umeona?
Ninachotaka mimi wewe uaminifu wako nishauona.
Lakini matatizo na mimi sitaki.
Bwana Kisamvu wewe huna shida.
Basi sawa.
Huna shida kidogo hata kidogo. Ila kijana kuwa na amani.
Basi twende. Asije akaondoka hapa pale.
Wewe ndugu yangu hapo hatuwezi kugombana.
Asije akaondoka pale tuwai.
Kisa hawa vijana. Twende. Twende chapa.
Wapi tangu chini. Vipi Paulo?
Kwema.
Wema.
Upo?
Naona upo hapo unacheza bado unaendelea kucheza madubu.
Ah. Eh bana, yaani mzee wangu acha tu.
Vipi lakini?
Nimenipiga
Yaani
na umeme mzee wangu umekata hata sielewi mpaka sasa hivi.
acha nicheke kaka. Alafu alikuwa anatakiwa apeleke leo hesabu. Kaamka asubuhi tu kwenye dude hili hapa.
Yaani usione hivyo kupeleka umwambia apeleke leo hesabu. Yaani nimemfuatilia yeye hapa. Yaani hivi kwa ajili ya udhamini wake yeye nimemfuatilia yeye.
Kumbe ndio mdhamini yule bosi.
Mimi ndo mdhamini wa bosi.
Ah.
Hodi hodi hapa.
Haya, ni movie leo.
Vipi kijana?
Kazi hiyo.
Paulo. Kwa hiyo sasa hivi ajira ya bodaboda umeacha, umehamia kwenye hili dude sasa hivi. Tuna muda gani hatujaonana kwenye hesabu mimi na wewe?
Sikumbuki.
Haukumbuki? Unaona dharau, unaona kijana alivyo na dharau eh? Unaona eh? Huyu kijana unaona alivyo na dharau kijana eh?
Vijana sasa hivi hawa.
Unaona eh? Umesikia?
Alafu
Naomba hesabu yangu leo. Alafu naomba funguo yangu.
afadhali bosi wake umefika.
Sawa eh? Taarifa zako usije ukasema sina, ndio maana nimekuja hapa.
Sasa bosi, wewe una sawa.
Taarifa ninazo. Juzi nimepita hapa nimekuona, sijataka kukusemesha, nikasema ili nipate data mkanda nikushuhudie na nije na mdhamini wako. Na ndio maana mmefuata utaratibu kabisa. Sasa ninachoomba leo tumalizane.
Bosi, zile kwani zimebaki siku ngapi?
Naomba hesabu yangu, naomba funguo zangu, nisikilize. Habari za kubaki siku ngapi mimi sijui.
Zimebaki siku ngapi bosi?
Wewe jana si umesema peleka hesabu ya watu wewe.
Mkataba unajua sheria za mkataba unazijua.
Jana si umesema peleka hesabu ya watu, imekuwaje leo bosi kakufuata hapa?
Sogea kwanza.
Hata bosi, mabosi wengine
Tatizo wenyewe mnaendekeza haya madude.
Kijana, hebu ongea na mke wako anipe funguo.
Paulo, Paulo. Sikiliza.
Naomba ufunguo.
Mimi ndio nilipotazamini.
Haya madude haya sio.
Naomba ufunguo.
Umeona?
Ngoja basi bosi.
Ya, nisikilize, naomba ufunguo.
Sikia,
Bosi,
Naomba ufunguo kwanza.
sikiliza.
yaani bosi, hebu mueleze imebaki miezi mingapi?
Naomba ufunguo. Naomba ufunguo.
Miezi mingapi mlipe tatizo wenyewe
Naomba ufunguo, naomba hesabu.
Subiri, subiri, subiri.
mnatoa hesabu.
Chagua, eh?
Mimi subiri. Atatoa funguo, atatoa. Funguo atatoa.
Achague, atoe hesabu au ufunguo.
Hapa ngoja nimuulize.
Basi
Oh, sikia Paulo. Hadi sasa hivi hela unayo? Hii unayo hela?
Nipe funguo.
Eh?
ngoja kwanza bosi.
Toa hesabu au ufunguo, hamna mambo mengi hapa.
Hela ipo. Kama hela ipo tumalize tatizo hapa hapa hapa.
Mimi nishakuchoka bwana. Mimi nimekuchoka,
Kama hela hauna,
Hela
nimekuchoka kabisa.
hebu nige
ishapeleka kwa
Nishakushindwa kijana Hapana.
funguo mimi. Mimi ndo naika udhamini. Na mimi ndo nasumbuliwa kila siku.
hela nampa Mchina, Mchina ndio bosi wako, mtajijua kudadadeki.
Anakuja nyumbani kila siku huyu.
Kijana ambiliki. Mimi nishakushauri sana.
Tatizo dogo muongo muongo.
Afu dharau.
Dogo eleweki.
Mimi mwenyewe nategemea kula kupitia hiyo.
Nikabidhi funguo.
Unasikia bosi? Unasikia bosi?
Naomba funguo bwana.
Kabidhi funguo ni mkabidhi huyu.
Bosi.
Bwana Kisamvu. Bwana Kisamvu,
Bosi, nataka nimkabidhi bosi.
Sasa wewe imebaki miezi mingapi bosi hapo imebaki?
chukua ufunguo wangu bwana. Chukua ufunguo wangu nipe. Chukua ufunguo wangu. Ah, sitaki.
Wewe nikabidhi funguo.
Bwana Kisamvu, chukua ufunguo wangu nipe.
Bosi, bora kama unaondoka.
Unachukua
Chukua
Bora kama
funguo.
ufunguo, chukua ufunguo wangu.
unaondoka bosi.
Hebu
Bosi, ngoja
Ungetaka mazungumzo ungenisikiliza
tukabidhi
tuyamalize basi.
mimi.
funguo, usitake mpaka twende polisi.
Ungetaka mazungumzo mimi ungenisikiliza.
Au unataka mpaka tufike polisi?
Pikipiki yangu umesikia, naomba ufunguo ukachukue pikipiki yangu
Unataka tufike polisi?
Ndugu
pale.
Bosi.
yangu.
Unataka tufike polisi?
Nipe ufunguo nikachukue pikipiki yangu.
Na unataka tufike polisi?
Madubu sio.
Chagua twende polisi mambo
Sikiliza.
Mimi ndio maana
yaishie hapo.
Bora bosi,
sikutaka matatizo na wewe. Lete funguo, lete
Hapana.
bora nyewe mnakuwa watata
funguo mimi, lete funguo.
Naomba chagua, lete hesabu au funguo.
basi
Chagua.
ngoja basi mnakuwa watata, ngoja na mimi niongee. Msio watata, msio wakali. Ngoja, mimi mnasikia? Mni nani leo tu mimi nawaletea hesabu.
Ndugu yangu.
Nige funguo. Lete funguo. Lete funguo.
Kakope hela kwa ndugu zako, fanya mipango yako, ukimaliza njoo na hesabu, tunachukua.
Alafu una hela wewe? Manake wa vijana kama nyinyi mmeshapiga hela.
Bosi mimi.
Una hela huko?
Kwanza nisikilize. Kwanza hivi funguo na ile hesabu yangu ya juzi hata naona kama again.
Una hela? Niangalie.
Nilikwambia ukiingia mziki wangu mimi.
Chukulie na hiyo. Chukulie.
Nisikilize, wewe si ndio ulikuwa nani? Mdhamini wake, chukua simu hii. Hauna hela.
Ah bana, achana na mimi bana. Wewe naye mbona na nani zengua bana?
Hela yenyewe anayo sasa. Mchina unamuona amana kuliko mimi.
Yaani wewe si
Siku zote utakufa
Madubu sio ndugu
Sasa hivi utakuja.
njaa.
yangu, kila siku tunakwambia michezo gani ya michezo ya ajabu hapa.
Kwenda huko pumbavu wewe. Nani pikipiki hapo nitafute kijana mwingine sasa hivi.
Kijana mwingine sasa hivi hapa tunampata kijana sasa hivi pale kijeni kwao pale.
Nipe kibebe simu hii. Twende polisi kule ili jambo likaisha. Kijana mpuzi sana. Na tusijuane, usinipigie simu. Sawa?